Kiongozi anatakiwa kuwa mtulivu, msikivu. Yaani watu wakishahangaika, wewe ndio wa mwisho kuja kutoa muongozo. Sio wewe unakuwa wa kwanza kugawa watu, kuvuruga watu. Unakuja hapa mpaka unatangaza kwenye mkutano wa hadhara kwamba uweni wanyama na wanauliwa kweli punda wanne. Bora hata mngesema sijui mmeua sijui mnyama gani, labda alikuwa amechaji anataka kuumiza watu, lakini hata hivyo uruhusiwi, ni kosa. Hata ukikuta simba naye amechaji ni kosa kumuua. Leo unaua pundamilia, mnyama mpole kabisa. Sasa ukiua pundamilia utashindwa kuhamasisha waue mtu kweli? Punda alikuwa ameiba nini? Pundamilia alikuwa ameiba nini? Kakamata mnyama, pundamilia anakula nyama. Hii haikubaliki. Hii haikubaliki. Huku ni kulewa madaraka. Na mtu yote akilewa madaraka, sheria ni kitu kidogo. Kwa yani unaona kama yani wewe uko juu, sheria iko chini. Kuanzia leo, mwenyekiti wa vilima vitatu utakaa pembeni ya kitu hicho. Hatuwezi kwenda hivyo. Na nitoe rai kwa wote ambao tumechaguliwa, lakini viongozi wa kuchaguliwa, kuteuliwa na hata sisi ambao ni ajira, tufike mahala tunapokaa kwenye viti vyetu tutende haki na tuhakikishe tunatekeleza majukumu yetu kwa kufuata kanuni, sheria na taratibu. Nchi hii ina mifumo na ina sheria ambazo zinatuongoza sisi kuweza kuwahudumia na kuwatumikia wenzetu. Yoyote atakaye kwenda nje kinyume, tutashughulika naye. Hebu tukae tuunganishe watu, na mtakae mtaendelea hivyo. Mtendaji yupo, kaimu tarafa yuko wapi sijui, simamieni hapa. Mheshimiwa diwani, mtajipanga, mtaona mtakapojipanga. Mwenyekiti atakaa pembeni na TAKUKURU wataingia hapa sasa kuja kufanya kazi yao kwa uhuru na kumaliza ile zoezi letu vizuri. Na tukiona kuna room ya kuweza kushtakiwa kwa kosa hilo la kuua wanyama, aliyetoa maelekezo tutaona atashtakiwa. Sasa vinginevyo kila mtu akianza kufanya hivyo tutabaki na wanyama pori hapa. Hatuwezi. Vyombo vinavyohusika nendeni mkasimame mfanyie kazi swala hili na tuone tunachukua hatua gani. Ila kwa sasa ukae pembeni ili tushughulike na hili na mengine ambayo tunaona TAKUKURU walikuwa wameanza nayo wamalizie, na sisi tuendelee kufikiria kuhusu maendeleo.